Bwana Yesu asifiwe na wasalimu kwa jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni, ni Ebenezer Emmanuel. Hapa tena kuna ujumbe ambao ni mzuri zaidi ambao nataka tuweze kuufahamu kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Ujumbe unaohusiana na kufutwa kwenye kitabu cha uzima. Kuna wengi ambao mpo, lakini tayari wengi wameshafutwa majina yao kwenye kitabu cha uzima kile cha mbinguni. Sasa huu ujumbe usiuchukulie tu kwamba labda ni ujumbe wa polepole. Huu ujumbe una maana kubwa sana. Namwalika Roho Mtakatifu ili basi niweze kuyaongea yale ambayo Bwana anahitaji tuyafahamu kama ni watu ambao tunaotamani kwenda mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, nakushukuru kwa sababu Bwana umenipa muda huu ili nipate kuongea na watu wako ambao Mungu umewakusudia wapate kuingia ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu, karibu sasa upate kunitumia. Niongoze kwa Roho wako Mtakatifu, nafunga malango ya kuzimu hayana mamlaka. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Nimetangulia kusema kwamba ni ujumbe unaohusiana na kufutwa majina kwa wale ambao waliokuwa wameandikwa katika kitabu kile cha uzima mbinguni. Kwanza tujue kabisa kwamba mtu anapokuwa ameokolewa huwa jina lake linaandikwa mbinguni kabisa. Ndio maana katika Luka ile sura ya, twende hapa haraka haraka, Luka sura ile ya 10 na ule mstari sasa wa 19 mpaka wa 20. Luka sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 20. Hapa maandiko yanasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kuna kuandikwa majina mbinguni. Sasa kwa kuwa kuna kuandikwa majina mbinguni, vile vile kuna kufutwa majina. Ndio maana wengi huwa wanasema mimi nimeshaokoka, nimeshaandikwa jina mbinguni. Hajui kabisa kwamba kuna uwezekano wa mtu jina lake kufutwa. Na ndio maana wengi unaweza kuwa upo lakini jina lako zamani lishafutwa kabisa. Na nitakwambia kwamba yule ambaye jina lake limefutwa anakuwa ana dalili gani, ili ujiangalie. Je, wewe jina lako halijafutwa? Unaweza kuwa upo unaenda kanisani kila siku, kumbe jina lako lishafutwa zamani, haliko kabisa, wala hutambuliki mbinguni. Tupige hatua. Angalia pia katika Ufunuo wa Yohana ili mjue kwamba kuna kufutwa majina. Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 5. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Anatajwa ashindaye, manake asiposhinda jina lake linafutwa. Wakati Musa yuko na wana wa Israeli, wana wa Israeli walipofanya mabaya, wakaamua sasa waanze kufanya mambo wanayojua wenyewe. Hasira za Mungu zikawaka juu yao, Mungu akawakasirikia. Sasa Mungu akawaeleza kuwafuta kwenye kitabu alichokiandika mbinguni. Musa akawa anaombea toba, akawa analia, anasema Mungu, nakusihi usipowasamehe dhambi yao, nakusihi unifute mimi kwenye kitabu kile ulichoniandika. Mungu alitoa jibu. Twende kwenye Kutoka sasa, Kutoka sura ya 32. Kutoka sura ya 32, labda tuanzie mstari wa 31 mpaka mstari wa 33. Kutoka sura ya 32 mstari wa 31 mpaka wa 33.
Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wamemtenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoniandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye anayefutwa katika kile kitabu ambacho Mungu alikuwa amemwandika. Sasa wako wengi ambao wanakuwa wanaabudu sawa, lakini majina yao zamani yalishagafutwa. Ili uweze kujua kwamba jina lako je, limefutwa au halijafutwa, ni namna gani ya kugundua? Kwanza kabisa, mtu ambaye jina lake limeshafutwa kwenye kitabu cha uzima anakuwaga ana dalili kama hizi hapa. Nitazungumzia dalili baadhi ambazo zitakufanya uweze kugundua. Dalili ya kwanza kabisa ni mtu ambaye anaposikia neno la Mungu likiwa linamuonya, linamkaripia, linamkemea, ndani yake anakwazika, anaumia. Huyo ni mtu ambaye jina lake limefutwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa nini? Dalili mojawapo ya mwana wa Mungu ambaye jina lake limeandikwa ndani yake huwa anapenda kukemewa na neno la Mungu, atapenda kukaripiwa. Kwa sababu gani? Anapokaripiwa na kukemewa ndipo anapokuwa anampendeza Mungu, kwa sababu mtu wa ndani anajua kwamba yeye kinachompasa ni kipi. Ukianza kuona mtu anagusia uchafu fulani, alafu usiongee hivyo, usiongee, huyo hajaandikwa mbinguni. Ndio maana maisha yake anafurahia kukaa kwenye uchafu. Maandiko yanasema upendo haufurahii pamoja na udhalimu. Yaani huwezi kusema nampenda Mungu halafu kawa bado uko kwenye dhambi. Hapana, hakuna. Walioandikwa mbinguni wanapoletewa neno la Mungu lililo gumu kwa namna gani, watalifurahia, watalipokea. Ngoja uangalie watu baadhi. Yesu wakati anafundisha alitoa neno gumu sana. Mle walikuwa wamechangamana, ambao majina yao yamefutwa hayako kabisa, na wale ambao majina yao mbinguni yapo. Alipoongea neno gumu walikwazika, lakini wale ambao walikuwa wameandikwa mbinguni hawakukubali kumwacha Yesu, kwa sababu kisa akawaambia maneno magumu. Ndio maana ukianza kuona tu likihubiriwa neno, yamkini unafanyaga uchafu fulani, ile dhambi unayofanya imegusiwa, ukakosa amani kabisa, ukaona yeye hawa nao wamezidi, wananisema sema hawa. Wewe hujaandikwa mbinguni. Aliyeandikwa mbinguni anapotajwa, hata kama dhambi unayoifanya ikitokea labda kuna jambo kalikosea kwa kutokujua, akagusiwa lile jambo, ataanza kutubu mbele za Mungu na kujiona kweli kakosea. Lakini mwingine hao mnatuhukumu, si mnafanyaje? Wewe hujaandikwa mbinguni wewe. Angalia kwenye Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 ukianzia mstari ule wa 60. Yohana sura ya 6 mstari wa 60, tutaanzia hapo. Hapa maandiko yanasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako? Kwanza roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezeye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Wengine walirejea nyuma wakaondoka, wasiambatane naye tena. Hao majina yao mbinguni hayako, yashafutwa hao, hayako. Lakini hawa ambao majina yao mbinguni yapo, angalia, wanasema twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Ilikuwa neno gumu sana. Ndio maana mtu anaweza kumwambia Bwana, yeye uchafu huu hapa ni dhambi. Anakwambia wewe unanisema, si unanisema. Huyo bado. Kwa sababu huyo bado ni mtu wa mwilini. Watu walioko mwilini, usidanganyike kama mbinguni wameandikwa, hawajaandikwa. Walioko mwilini hawawezi kukuelewa unapohubiri neno la Mungu lenye ukali kwa mujibu wa neno. Hawatapenda. Kwa nini? Majina yao mbinguni hayako. Ndio maana wanavyoyapenda ni zile injili za faraja. Mbarikiwe, eme, pokea nyumba, eme. Ni wajinga wakubwa. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 14, hapa maandiko yanasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Unaona, mwanadamu wa tabia ya asili ndio hao. Ukigusa masuruali yao wanawake wanaanza kelele, ukigusa mawigi yao wanaanza kelele. Kwa nini? Ni watu wa tabia ya asili, na mbinguni hao majina yao hayako. Na ngoja nikueleze, kama unajidanganya kwamba ushagaokoka, umeokolewa kwa injili gani? Ndio maana watu wengi wanawashangaa sana. Wanawakusanya watu kwenye mikutano, wanawaambia jamani, kwa Yesu ni raha, kwa Yesu ni amani. Ukimpokea Yesu utakuwa na mke, utajenga nyumba. Sasa wangapi mnaotaka kumpokea Yesu? Nyosha mikono juu. Wananyosha. Wakishanyosha mikono juu, haya, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Haya, mmeshaokoka sasa. Amen, amen. Hao wameokoka? Hao hawajaokoka. Aliyeokoka lazima akutane na injili ya moto, injili itakayomsugua, injili itakayomkagua kwamba mlevi haendi mbinguni, mzinzi haendi mbinguni, shoga haendi mbinguni, mchawi haendi mbinguni. Ili uende mbinguni lazima uwe tayari kutubu dhambi na kuziacha. Haya, kama unafanya uasherati huwezi kuikanyaga mbinguni. Hakuna mbingu ya uasherati. Injili kali nzito. Pale pale ndipo useme haya, anayetaka kumfuata Yesu asogee hapa mbele. Hapo ndipo atakapojua kwamba huyu kweli ameokoka. Lakini hizo injili za kupokea nyumba na magari ndio mnawadanganya eti wameokoka. Ndio maana mnakuwa na watu ambao hawajaokoka, hata mbinguni hawajaandikwa hata. Na wengine zamani walikuwa kwenye injili ya kweli, wakatekwa na injili hizi za ujinga za mafanikio, injili za kujichubua chubua ngozi. Jina lako lishafutwa, haliko wala Mungu hakukumbuki kabisa. Maana naambiwa wewe uko unafanya mambo ya haki, unaporudia dhambi matendo yako yote haitakumbukwa hata moja. Sasa wewe unajiangalia jina lako sasa hivi mbinguni limeandikwa au ushakafutwa zamani? Unabaki na wokovu wa mazoea. Iliokokaga mwaka 90, sasa hivi wewe ni nani? Sasa hivi wewe ni nani? Wengi wanajivunia miaka. Ni miaka 30 kwenye wokovu. Sasa hivi tunataka sasa hivi. Sasa hivi ni nani? Ushakafutwa zamani. Ndio maana unapenda bado kukoa kama mtu wa dunia. Jamani, mbingu ni ya watakatifu. Mbingu ni ya waliooshwa dhambi. Utaanza kusikia wanajificha kuficha kwenye maandiko. Oh, sijui Mungu wa nini? Sikiliza. Maandiko yanasema yule mtu aliyeokolewa na Mungu ambaye ni mwana wa Mungu, kwake amri zake sio nzito. Ukishaanza kuona neno la Mungu kwako ni zito, ni gumu, wewe hujaokoka. Na mbinguni ushafutwa, wala ujue kabisa hapo ulipo. Hata parapanda kilia huwezi kunyakuliwa. Angalia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana Sura ya 5 mstari wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Mtu yeyote ambaye ameandikwa mbinguni anapoelekezwa kwamba hii ni amri ya Mungu atafurahia, sio nzito. Ukiwaambia mwanamke acha masuruali, sio nzito. Ukiwaambia mwanaume acha kunyoa denge, kwake haitakuwa nzito hiyo amri. Ukimwambia wewe umeshaokoka, huwezi kuwa na nyumba ndogo, kurudia mke wa kwanza, hiyo amri sio nzito. Lakini wale ambao hawajaokoka wataanza, sasa inakuwaje? Inakuwaje? Wewe hujaokoka. Aliyeokoka hajishauri shauri. Ambaye mbinguni kaandikwa jina hajishauri shauri. Anapojua haya ni mapenzi ya Mungu, yuko radhi dunia imtenge, yuko radhi familia imtenge, yuko radhi ndugu amchukie, sawa, ila Mungu amkubali. Sasa jiangalie, wewe unavutiwa vutiwa na injili ya namna gani? Kwanza mimi waga, ngoja niongee na serikali kidogo. Serikali huwa watu wanakuja kusajili makanisa huduma, mnawapa usajili. Hamuangalii ni watu gani mnaowapa usajili. Mimi naongea hili kwa sababu mbona mmepa vyeti vya kanisa vya huduma wauza maji na chumvi? Walikuja kwa vigezo vya kusajili makanisa, lakini wanauza chumvi na maji. Wanamdhalilisha Mungu wetu. Mungu wetu hakuuza chumvi. Mungu wetu hakuuza keki. Mungu wetu hakuuza maji. Vyeti vya hizo huduma wamevitoa wapi? Serikalini. Mimi ningependekeza wanapokuwa wanataka kusajili huduma, wekeni watu waliookoka pale, wanaoijua misingi ya Mungu kabisa, ili wamkague huyo mtu, hiyo huduma anayotaka isajiliwe ni huduma ya namna gani. Huduma za chumvi na mafuta, huo ni uchafu. Mnatudhalilisha watu wa Mungu, mnadhalilisha Ukristo, hauko hivyo. Kwanza mimi nashangaa weti wanapita kule mnawapatia vyeti vya kufungua huduma. Huduma zipi hizo za chumvi na mafuta? Muwasajili kwamba hawa ni wauza chumvi, hawa ni wauza mafuta, sio muwasajili kama vile ni watumishi wa Mungu na ni makanisa. Ukristo hauko hivyo. Ninyi mnaotoa vyeti hivyo mtakuja kutoa hesabu mbele za Mungu kuhukumiwa. Bora msingeruhusu hizo huduma zifanye kazi, kwa kuwa zinadhalilisha mwili wa Kristo. Sasa huu ujumbe kwa nimewafikia. Kwa hiyo wako wengi ambao majina yao yashagafutwa, wako kwenye makanisa wanakatika viuno kama vile disco, washagafutwa zamani hao. Ndio wameshakuwa vuguvugu. Unaambiwa vuguvugu wote watatapikwa. Kanisa la sasa hivi liko vuguvugu, ndio hao mikorogo, michubuo, wanaume wanafanya uchafu, milegezo kama kawaida, viduku kama kawaida, denge. Wokovu wa mazoea washagafutwa zamani. Kwa kuwa unaambiwa walio vuguvugu watatapikwa, manake majina yao yameshafutwa, wameshakuwa ni vuguvugu, ni baridi. Kwenye Ufunuo sura ya 3 utaona mstari wa 14, tuanzie hapo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ndio kanisa la sasa hivi, vuguvugu, sio baridi sio moto. Kwa shetani mpo, kwa Mungu mpo, mtatapikwa siku ile. Kwa hiyo mtu ambaye jina lake limefutwa mbinguni yuko hivyo, akigusiwa tu uovu wake ataanza, huyu naye kaanza anatuhukumu, Mungu sijui yukoje. Wewe hujaokoka, ushagafutwa zamani wewe. Na ndio makanisa ya kisasa hivi yamejaza watu wa namna hiyo ambao wameshafutwa, hawakemei kabisa dhambi wala hawabainishi dhambi kwa mujibu wa neno, wanaficha ficha. Sasa ujiangalie, na hata kama parapanda ikilia huwezi kunyakuliwa, wewe hata huwezi kusikia. Kwa nini? Mungu hakujui. Unakemewa kuhusu mavazi yasiyo na adabu, unaanza yeye huyu naye sio kazidisha ukali, sio kazidisha ukali. Yesu alikuwa anahubiri injili nzito, Stefano anahubiri injili nzito mpaka anapigwa mawe. Baba, nakushukuru kwa ujumbe huu. Wasaidie wape kuelewa watu hawa. Naamini kama yuko mtu ambaye anajijua kwamba yuko kama hivi nilivyoongea, mpe kutubu na atafute wokovu wa kweli.
Na wengi wanaogopa kutoka kwenye makanisa yale. Tokeni kati yao mkatengwe nao. Bwana Yesu asaidie watu hao. Damu yake kimfunike kila mmoja. Huu ujumbe hawatakuja kunilaumu Bwana. Asante Bwana Yesu. Pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen.